Subscribe.
Niliona ni vema tukumbushane kwamba suala la maadili ni suala mtambuka, linanihitaji mimi kama kiongozi, linakuhitaji wewe kama mwanahabari, lakini linamhitaji mwingine ambaye yuko nyumbani kama mzazi au mlezi. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tutaweka jamii yetu salama, na lengo kubwa ni kumlinda mtoto wa Kitanzania. Lengo kubwa ni kuondoa ukatili kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, tukiibua uovu bila kuoneana aibu, mimi nadhani tutapeleka mahali suala hili la vita dhidi ya ukatili kwa watoto, kwa wanawake na hata wanaume ambao wakati mwingine hawasemi lakini wanakatiliwa katika masuala mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia, mkazo wake ni kila mtoto aende shule, haijalishi uko wapi. Elimu inatolewa bure kuanzia awali mpaka kidato cha sita. Vyuo vikuu kuna mikopo ambayo kila mwaka tangu ameingia serikalini ya Dr. Samia, kila mwaka mikopo inaongezeka. Kwa hiyo mzazi ambaye anafanya kwa kusudi kukatisha masomo ya mtoto wake, huyo anatuchokoza tu. Ni kwamba kila mzazi apeleke mtoto shule, na ili sasa isiwe ombi, ni kwamba peleka mtoto shule kwa sababu hakuna gharama yote, watoto wanasoma bure. Sasa usipopeleka, hatua mbalimbali zinachukuliwa, na kama kiongozi hususan kwenye wilaya yangu ya Nyang'wale, hakuna mzazi atakayesalimika kwa kumtoa mtoto shuleni eti kisa apewe ng'ombe mtoto aolewe. Watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanatakiwa wawepo shuleni.
Huwezi ukawa na elimu bora ukiwa na maadili mabovu, haisaidii. Kwetu sisi kama Royal Family, hicho ndicho uti wa mgongo wetu, yani ni msingi wetu wa msingi kwamba mwanafunzi anaposoma awe na maadili. Na maadili yanawekwa katika nyanja kama tatu: maadili kiroho, kuwa na discipline ya kwake mwenyewe, jambo la msingi kwetu. Kwa hiyo kwetu sisi mtoto anapokuwa na sisi, mfano hao waliomaliza darasa la saba, utaona jinsi ambavyo kimaadili wako mstari wa mbele, na hata wazazi wanajua wanapokaa na sisi wale watoto wanaporudi majumbani, wanapiga simu mara nyingi tu wanasema hawa watoto tumefanyia transformation kubwa sana. Ndicho ambacho tunakifanya na ndicho tunachokizia, na tunaamini kwamba maadili yanaanza na hofu ya Mungu katika maisha ya mtu. Pasipokuwa na hofu ya Mungu sio rahisi kuwa na maadili. So kwanza lazima awe na hofu, kuogopa kitu fulani kwamba ninapofanya hivi Mungu hapendi. Sasa kama Mungu hapendi, kwa vyovyote vile hawezi akakifanya kile kitu, kwa sababu automatic hata mzazi atakipenda na hata mtu mwingine yeyote katika jamii atakipenda. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunafanya, tunajikita sana kulifanya kwa nguvu zetu zote. Kauli mbiu kwa mfano kama hapa sekondari, uwe kielelezo. Kuwa kielelezo maana yake ni kwamba tunamtazamisha mtoto awe na maadili ili awe kielelezo kiukweli ukweli katika jamii.
Labda ni washauri tu elimu shule zingine zitoe kipaumbele kwa elimu ya dini kama Royal inavyofanya, kwa sababu itawasaidia watoto. Sasa hivi tuna changamoto la maadili kwenye taifa. Unaona, nakuta mtu amevaa nusu uchi tena na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.